DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Salehe Mwanamilongo. Mapigano makali yaendelea kuutikisa ukanda wa Gaza. China imetoa mwito kwa kuboresha uhusiano wake na Korea ya Kusini. Na ripoti mpya inaonyesha uhalifu wa mtandaoni kutoka nje umeongezeka nchini Ujerumani. Habari kamili. Rafah. Jeshi la Israel limepambana leo Jumatatu na wanamgambo wa Hamas huko Gaza, ikiwa ni pamoja na kusini mwa mji wa Rafah. Makabiliano hayo yameshuhudiwa licha ya onyo la Marekani kwa Israel dhidi ya kufanya uvamizi kamili kwenye mji huo wa Rafah uliofurika watu. Kwa mujibu wa waandishi wa habari na mashuhuda, mapigano pia yalizuka katika maeneo ya kaskazini na kati ya ukanda wa Gaza, huku Israel ikijiandaa kuadhimisha siku ya uhuru wake hapo kesho. Hii leo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amehutubia hafla ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa na kusema kwamba vita vya uhuru wa Israel bado havijaisha na vinaendelea hata leo. Netanyahu amesema Israel imedhamiria kushinda vita hivyo. Kuliripotiwa mashambulizi ya helikopta na mizinga mikubwa mashariki mwa mji wa Rafah pamoja na mapigano katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kitongoji cha Zaitun cha mji mkuu wa Gaza City. Kiev. Urusi imeendelea na msimamo wake katika mashambulizi ya ardhini dhidi ya Ukraine katika eneo la Kharkiv kwa kushambulia maeneo mapya yenye vikundi vidogo ili kujaribu kutanua wigo na kuviondoa vikosi vya Ukraine. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa eneo la Kharkiv upande wa Ukraine, Oleh Syniehubov, ambaye gavana huyo amesema hali ni ngumu. Wanajeshi wa Urusi waliingia Ukraine karibu na mji wa Kharkiv na kuanzisha mapambano mapya katika upande wa kaskazini mashariki. Vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vya karibu miaka miwili sasa vimekuwa kwa kiasi kikubwa vikifanyika katika upande wa mashariki na kusini. Siku ya Jumapili, Urusi ilidai kuteka vijiji 9 katika mkoa wa Kharkiv na leo Jumatatu imedai kuwa wanajeshi wake wamechukua udhibiti zaidi na kusababisha hasara kwa vikosi vya ulinzi wa eneo hilo. Beijing. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesema nchi yake na Korea ya Kusini zinakabiliwa na matatizo yanayoongezeka, lakini amesema zinapaswa kuimarisha ushirikiano wao bila kuingiliwa kati. Wang Yi ameyasema hayo kufuatia mazungumzo na mwenzie wa Korea ya Kusini Cho Tae-yul mjini Beijing. Kwa upande wake, Cho Tae-yul amesema nchi hizo mbili zinahitajika kuendeleza ushirikiano wao na kuhakikisha kuwa tofauti zao zisigeuke kuwa mzozo. Waziri huyo wa Korea ya Kusini aliwaambia wafanyabiashara wa nchi yake kwamba uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi yake na China unakabiliwa na changamoto kutokana na ushindani mkali unaozidi kuongezeka hasa katika sekta ya teknolojia. Cho aliwasili Beijing mapema leo Jumatatu, ikiwa ni safari yake ya kwanza nchini China tangu aingie madarakani mwezi Januari. Hiyo pia ni ziara ya kwanza kwa waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini nchini China kwa zaidi ya miaka 6. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu ikikujia kutoka DW mjini Bonn. Berlin. Mamlaka ya Ujerumani hii leo imeripoti ongezeko la asilimia 28 la mashambulizi ya mtandaoni kutoka kwa wahalifu wa kigeni katika mwaka 2023. Kulingana na data hiyo mpya, mashambulizi za mtandaoni yanatoka hasa Urusi na China. Alipokuwa akiwasilisha ripoti ya kitaifa kuhusu uhalifu wa mtandao, waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser amesema kiwango cha kitisho mtandaoni kinasalia kuwa juu. Hili ni ongezeko kubwa ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo mashambulizi ya mtandaoni yaliongezeka kwa asilimia 8. Kuna wasiwasi mkubwa juu ya washukiwa wa udukuzi na majasusi wakati huu wa maandalizi ya uchaguzi wa bunge la Ulaya. Na chama cha sekta ya kidijitali cha Ujerumani Bitkom kiliripoti kuongezeka maradufu kwa idadi ya mashambulizi ya mtandaoni kutoka Urusi katika kipindi cha miaka miwili iliyopita.
Uharibifu wa kiuchumi unaosababishwa na uhalifu wa mtandaoni huigharimu Ujerumani euro bilioni 148 kwa mwaka. Na hatimaye Johannesburg. Idadi ya watu waliokufa kutokana na kuporomoka kwa jengo la ghorofa nchini Afrika ya Kusini imeongezeka na kufikia watu 24, huku watu wengine 28 wakiwa bado hawajulikani walipo. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumatatu na maafisa wa serikali wiki moja baada ya maafa hayo. Watu 81, wengi wao wakiwa wajenzi, walikuwa kwenye eneo hilo wakati wa tukio. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.